Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika iliyosababisha Waislamu kuwa wasiwe na sauti ni kuwa wanyonge, na chenye kusababisha unyonge ni mwanadamu kufanya maasi, kwa sababu unapofanya maasi Allah hutia unyonge katika nyoyo ya yule ambaye kwamba aliyefanya maasi. Hasan al-Basri asema, innahum intaqtaqat bihimul bighalu wa hamlajat bihimul baradhinu inna dhulla al-ma'siya fi qulubihim aba Allahu illa an yaj'ala dhulla man asahu, kwamba hata ukawa kipando chako ni kizuri chatembea vizuri, madamu umefanya maasi, unyonge utakuwa kwenye moyo wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekataa ila yule ambaye kwamba aliyefanya maasi kumfanya ni mnyonge. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atilia nguvu, jaala sighara wadhulla au jaala dhulla wasighara ala man asa au ala man khalafa amri. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amejalia unyonge na udogo ni kwa yule ambaye kwamba alikhalifu amri yangu. Kwa hivyo kulingamana na maneno ya Mtume kwamba mwenye kupata unyonge ni yule aliyekhalifu amri ya Mtume, na kulingamana na maneno ya Hasan al-Basri kwamba hata kipando chako kakiona ni kizuri, Mwenyezi Mungu amekataa ikiwa wamfanyia maasi, ila atajalia moyo wako kuwa ni unyonge, ndani yake una unyonge. Na naam, hata wanazuoni wetu kina Abdullah ibn Mubarak akasema, raaitu dhunuba tumitu alquluba wa qad yurithu dhulla idmanuha wa tarku dhunubi hayatu alqulubi wa khairun linafsika isyanuha, kwamba tumeona nyoyo zimekuwa na unyonge wakati tulipochukua maasi kwamba ndiyo kilevi chetu au tukazama katika maasi. Kisha akasema watarku dhunubi hayatun lilqulub, unapoacha dhambi moyo wako utauhuika, na ni bora wa khairun linafsika isyanuha, ni bora kwa nafsi yako uasi maovu uingie katika taa ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hivyo kulingamana na maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad na kina Hasan al-Basri na kina Abdullah ibn Mubarak ni kwamba unyonge tumeuleta kwa kufanya maasi yetu, na maasi tunayoyafanya yametufanya sisi leo hata tukisema hatuna usemi, hata ukajiona kwamba wewe bado wang'ara ufanya, lakini maadamu unamwasi Mwenyezi Mungu basi una unyonge katika moyo wako, na anayefanywa mnyonge, waman yuhinillahu fama lahu min mukrimin inna Allaha yafalu ma yasha, yule ambaye kwamba anayetwezwa na Mwenyezi Mungu akafanywa na mnyonge na Mwenyezi Mungu, hakuna wa kumtukuza au kumuinua. Ufahamu hili, Mwenyezi Mungu akikuangusha hakuna wa kukuinua. Inna Allaha yafalu ma yasha. Kwa hivyo turudi kwa Allah Jalla Jalalu, tuache madhambi ili tupate kuinuka kwa kufanya mema na nyoyo zetu ziwe safi kwa kufanya mema, tupate kutoa sauti yetu iwe ni yenye kusikizika. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.